Mpenzi mtazamaji wa RJ Hope TV, ni siku nyingine tena uko nami Jessica Nathaniel, lakini ni siku ya pekee zaidi kwa sababu tuko pamoja na mama mwimbaji, mama anayemtukuza Mungu kwa kuimba na kumsifu, na jina lake kamili ataenda kujitambulisha, anaitwa nani, lakini pia tutaweza kutambua mawili matatu kutoka kwake. Kwanza kabisa, shikamoo mama.
Marahaba, hujambo mama?
Sijambo kabisa. Habari ya Sabato?
Ni njema sana, tunamshukuru Mungu.
Okay, kuna mpenzi mtazamaji anayekutazama kwa wakati huu anapenda kutambua unaitwa nani?
Mimi naitwa Namsifu Maduhu Mwita.
Okay, huyu ni mwimbaji wa nyimbo za Injili hasa katika kanisa la Waadventista wa Sabato, Mama Namsifu Mwita, na kwa siku hii ya leo tutaenda kujua mawili matatu, kaa pamoja nasi kutambua zaidi. Labda mama, moja kwa moja, nisiwe mwingi wa maneno, utuambie kazi ya muziki ulianza kipindi gani?
Kazi ya mziki mimi nimeanza nikiwa mdogo sana, kwa sababu sisi tulifunzwa nyumbani kuimba na mama yetu na baba, tulikuwa tukiimba nyumbani. Lakini kusema kama ni rasmi sana, nadhani nilipokuwa form 6, form 5, form 6 hivi ndio nilianza tu kuwa naimba mwenyewe kwenye mikutano ya ASA, naimba nikipata nafasi naimba, lakini official kabisa kuanza kuimba mziki chuo kikuu, nianza kuimba na kufanya kazi zangu mwenyewe ilikuwa 2008. 2008, sure, yeah.
Amina sana. Kwa hiyo tangu mwaka 2008 umekuwa ukisimama mwenyewe.
Ya, tangu 2008, either hata before ya hapo, lakini kwa maana ya kurekodi albamu yangu ya kwanza ilikuwa ni 2008 nikiwa nafanya peke yangu. Na hapo nyuma nilikuwa nikifanya na vikundi vingine mbalimbali ambavyo nilifanya navyo nyuma na marafiki na kwaya mbalimbali nilikuwa nikiimba, lakini sasa kufanya kutunga mwenyewe nyimbo zangu na kuimba sasa kama mtu binafsi, tuseme rasmi, nilianza kuanzia miaka 2008 hapo. Yeah.
Na ni kitu gani hasa ambacho kilikuinspire au kikakushawishi sana sana mpaka ukaanza kusimama na kuimba mwenyewe? Kitendo cha kuimba na kusimama mwenyewe ni kazi ngumu sana. Kuna wengine wanashindwa, unakuta wanaanza lakini labda kulikuwa na support fulani au ni mtu alikushawishi. Yaani ilikuwa ni namna gani mpaka ukaamua kusimama mwenyewe?
Kwanza kabisa mimi kuimba napenda. Naona ni kitu ambacho tangu tunazaliwa nakipenda. Sasa kutokana pengine na mambo ya ratiba, wakati mwingine sio rahisi sana kupata ratiba ya kuimba na wanakwaya na vikundi na kadhalika. Lakini nikasema kwa sababu kitu hiki nakipenda, basi naweza nikajaribu kuimba mwenyewe. Nilipojaribu nikaona watu wananitia moyo kwamba naweza. Sasa kama naweza, nikasema let me do. Hapo tu ndio nilipoanzia. Lakini pia najua kwamba wakati mwingine kuimba kwenye vikundi ni vizuri, lakini nategemeana pia na nafasi ya mtu kwa alionayo.
Okay. Lakini sasa ulipoanza kusimama mwenyewe kuna watu ambao walikusupport huko nyuma, maana najua hapo ulianza kurekodi audio, kurekodi video. Kuna watu wote ambao walikuwa wanakusupport?
Wanasupport financially au kwa maana ya
I mean financially, kimawazo, hasa financially, maana huwezi ukasema unaenda studio bila pesa, huwezi ukasema unaenda kurekodi video bila pesa.
kwa kweli wapo watu wengi tu ambao wanisapoti hata kwa kuniombea. Unajua support kubwa sana ni ile ya mtu kukwambia unaweza. Ile inakutia moyo sana na yule anayekuombea. Hiyo ya kifedha, mume wangu amefanya nafasi kubwa sana kwenye mambo yangu ya muziki financially sana sana.
Okay. Sasa kama tunatambua uwepo wa baba, ina maana ulianza muziki ukiwa ndani ya ndoa au kabla ya ndoa?
Kurekodi nimefanya nikiwa kwenye ndoa, lakini kuimba tu, kuimba kwenye hadhara nimefanya nikiwa hata kabla sijaolewa. Na of course mimi mume wangu kanikuta nikiwa naimba, nikiwa na solo peke yangu.
Kwa hiyo baba alishiriki kukuza kile ambacho unacho.
Oh, for sure, for sure. Sana sana sana.
Mungu ambariki sana mahali popote alipo.
Amen, amen.
Lakini kwa namna ya pekee sana nimeona pia ukishirikisha familia yako katika kazi ambayo unaifanya. Kuna nyakati hata watoto wako wanakifanya kile ambacho kunafanya. Sijui unatumia jitihada gani mpaka na wenyewe wanajumuika pamoja na wewe katika kazi hii.
Yaani bwana, mimi wale watoto wangu hata mimi nashangaa. Well, labda kwa sababu tu sisi mama alitufundisha tukiimba pale nyumbani nyimbo za Kristo, maana alikuwa anatuambia utaimba ya sauti ya kwanza, ya pili, mnapangwa pale, mimi na kaka yangu na mdogo wangu. Kwa hiyo mimi pia nyumbani nilikuwa nikiimba hivyo na watoto wangu. Na on a surprise, siku moja tu nilishangaa Wambura, mtoto wangu mkubwa wa kwanza, nilimuona akiimba mbele ya watu. Hata mimi nilishangaa kwamba kumbe anaweza, na aliimba kwa kutumia biti zangu. Kwa hiyo tu aliniambia tu mama, leo nitaimba. Akaenda tu kuimba na mimi nikashangaa kwamba hakukosea. Kwa hiyo inawezekana labda Kuimba nyumbani na kuimba pamoja na watoto, kukaa nao wakiona mama ukiimba imba pale nyumbani wanajifunza.
Kwa hiyo walikuwa wanajifunza kutoka kwa mama. Ni kwa namna pekee jinsi ambavyo tunaishi na watoto wetu, wanaweza kujifunza vitu vingi sana kutoka kwetu. Kwa mfano, mama anamsifu kutokana na kitu anachokifanya, pia watoto wake moja kwa moja huwa wanafuatilia kile anachokifanya na wao kuadapti kile mama anachokifanya. Ni nini ambacho kinakuvutia hasa mpaka kushiriki ibada pamoja na vijana? Maana wewe ni mama na wengi katika mazingira yetu ni vijana.
Kwanza mazingira ya UDOM kuniona nilikuwa nafanya masters. Na namshukuru Mungu kwamba sasa tunaelekea kumaliza. Lakini jambo jingine kwamba kushiriki, nimekuwa nikipata kwa kweli mialiko ya kuzungumza na vijana. Na mimi kama ninavyojua kwamba nilikuwa kijana na watu wamenisaidia sana kufikia hapa. Walinilea, yani najisikia tu vizuri nikisema nao kuhusu mahusiano, malezi, wasichana, kujitunza na kujiheshimu. Naona ni fahari sana kama mwanamke akikaa katika utu, akajenga familia yake na akaja kushauriwa. Najua mimi yuko mtu nyuma yangu ambaye alifanya nafasi hii. Na najisikia fahari kama na mimi nikifanya nafasi yangu kuwasaidia wakina dada na wakina kaka kujenga maisha mazuri.
Amina sana, Mungu akubariki. Sasa kuna mtu ambaye anakutazama kwa wakati huu na anatamani kuwa kama wewe, lakini kuna sehemu anashindwa, nitaanzia wapi? Anaogopa. Hebu mwambie kitu ili naye aweze kufanya kitu kama vile ambavyo wewe umeweza kuinuka na kusimama.
Sasa yeye asitamani sana kuwa kama mimi. Yeye apambane kuwa kama yeye. Maana changamoto zangu pia hazifahamu. Lakini najua kama namuinspire basi yale mazuri ya kwangu ayachukue. Yale mengine ambayo yanamfadhaisha aachane nayo. Na Bwana Yesu yeye ni kielezo kikubwa kwenye maisha yetu haya. Najua atamsaidia kufikia yale malengo yake. Atafanikiwa tu. Fanya jitihada, kujitunza, kuwa na bidii katika masomo, makazi, ya kukua wewe. Yani kulikuwa kuna wakati fulani nilisema uwe wewe, yani uwe wewe, wewe, na watu waseme kwamba huyu ni fulani. Unajisikia vizuri ukiwa na sifa yako ya kipekee ambayo hata watu wengine ambao hawamjui Mungu wanajisikia vizuri kuhusu hiyo.
Okay, sasa kuna kitu kimoja katika kila njia ambazo binadamu wanapitia lazima kuwe na changamoto. Katika safari yako ya maisha ya kumsifu na kumwabudu Mungu kwa njia ya muziki, umekutana na changamoto ipi kubwa sana ambayo hata ukikaa sasa hivi ukisema lakini ile Mungu aliamua kunionyesha ili niweze kufika mahali ambapo anahitaji nifike?
Mimi ningekuwa nimeacha muziki siku nyingi sana. Yaani swali lako limenigusa kabisa. Ningekuwa nimeshaacha siku nyingi sana, kwa sababu wakati naanza kuimba hizi nyimbo nilikuwa nakumbana na mambo mengi sana, changamoto nyingi sana, na watu ndio wameni encourage. Hata leo ninaimba tu, yani nasema ni watu ndio wamenifikisha hapa. Wanasema please Namsifu, imba, imba, usiache kuimba. Lakini nilikuwa nimeshakata tamaa, naona kama napata wakati mwingine unaimba unaona kama mic zinakata. Ibilisi hapendi haya mambo. Lakini namshukuru Mungu kwamba nimetiwa moyo na watu, na mume wangu pia amekuwa akinitia moyo, akaniambia bwana, wewe unafanya kazi ya Mungu, fanya, usiache. Hatuwezi kwenda kuweka maspika tukaanza kuhubiri, lakini imba, imba, imba. Na namtukuza Mungu kwa kweli, kwa sababu wengi wananishuhudia, wanaguswa, hata mimi mwenyewe nabarikiwa kwa kweli.
Mpenzi mtazamaji wa RJ Hope TV, ni Mama Namsifu Mwita ambaye ni miongoni mwa watu ambao wanafanya kazi ya Mungu kwa njia ya uimbaji, na kwa sasa ataenda kutuambia ana album ngapi, ni nyimbo zipi ambazo zimebeba hizo album, na kwa namna gani ambapo unaweza kuzipata moja kwa moja kwa ajili ya kuweza kubarikiwa na huduma yake.
Kwanza kabisa albamu yangu ya kwanza ambayo nilifanya audio na video inaitwa Ombi Langu. Hili ndio Ombi Langu. Nilifanya huo mwaka 2008 na iliwabariki watu wengi. Miaka 10 baadaye tena nimekuja kutoa album nyingine inaitwa Namsifu
Kama jina lako.
kama jina langu. Na ile album kwa kweli tu nisema tu nimtukuze na kumshukuru Mungu kwa namna alivyonilinda miaka hiyo 10 nikiwa ninafikiri kwamba niachane na muziki, lakini nikasema hapana, lazima nimsifu Mungu na namtukuza na kumhimidi sana kwa namna alivyonitendea. Na hizi nyimbo zinapatikana kwenye YouTube. RJ wako wanaweza wakazipata pia. Lakini mimi na channel yangu hiyo Namsifu Maduhu Mwita kwenye YouTube, ukicheki mle utazipata nyimbo zangu zinapatikana huko. Lakini pia zingine na hizi naamini kwa maana ya DVD na CD audios ninazo mimi mwenyewe. Kwa mtu anayetaka naweza kumtumia popote pale alipo anaweza kuzipata.
Unaweza ukaacha mawasiliano yako basi kwa mtu anayehitaji DVD, CD hizo basi waweze kuzipata.
Ya mawasiliano yangu mimi ni namba ya simu ni 0784 76 97 35 au 0757 60 77 52.
Hayo ni mawasiliano ya mama ambayo unaweza ukatumia pia ukitaka kazi zake au ukitaka maelezo zaidi ya kazi zake, ni kwa namna gani ambavyo unaweza ukazipata. Hebu mwambie mpenzi mtazamaji anayekutazama wakati huu sasa, kipi ambacho unaweza ukamwachia kwa siku hii ya leo?
Muige Yesu, inatosha sana.
Mwige Yesu, ninadhani ni moja kati ya nyimbo zako.
Yes, hiyo ndio meseji yangu kwa wote wanaomtafuta Mungu.
Amina sana. Mungu akubariki sana mama, na ninafurahishwa na vile ambavyo unazidi kumtumikia Mungu kila siku.
Amen. Nashukuru pia na wewe, Mungu akubariki.
Amina sana. Mpenzi mtazamaji wa RJ Hope TV, tulikuwa na Mama Namsifu Mwita huyo, na ni mmoja kati ya waimbaji mahiri sana wanaoimba nyimbo ambazo zina midundo ya Kiadventista wa Sabato au zina ule mwito wa Kiadventista wa Sabato. Na kwa namna pekee sana ameacha mawasiliano yake hapo, unaweza ukatafuta kama unahitaji nyimbo zake, lakini kama unahitaji pia kwa huduma yake unaweza ukamtafuta, unaweza ukawasiliana naye kwa ajili ya kumpata. Nikwambie tu ya kwamba usiache kutazama RJ Hope TV, sehemu ambayo tunakuletea update mbalimbali. Lakini kama hujasubscribe, subscribe channel hii, like, comment na share kwa wengine, wabarikiwe zaidi.